Kutoka 14 mstari wa 15, Musa anasema, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Musa analaumiwa na watu. Anasema haya sasa tunakufa jangwani kule Misri, japo tulikuwa watumwa, lakini pilau la mbuzi aka tulikuwa tunakula, kondoo tulikuwa tunapata hapa, tulikuwa tunapa utumbo, lakini tulikuwa kwa nyama ya kondoo. Haya mwenzetu tuleta huku leo hii imekuwaje? Musa akamlilia Mungu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ukipewa shutuma nzito na hauhusiki, zipeleke kwa Bwana.
Ndio. Amina. Yes.
Usizitawanye, zipeleke mbele za Bwana.
Amina mama.
Mwambie Bwana, soma hizi ndio shutuma hizi.
Yes.
Soma Bwana, kuna ukweli hapa Bwana, soma.
Ndio. Yes.
Musa wakati amelia Bwana, Mungu anambia, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, na wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, na wataingia na kuwafuatilia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa majeshi na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake, na Wamisri watajua kuwa mimi ni Bwana Mungu nitapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mungu anaambia Musa, una nini mkononi? Si una fimbo ya Musa? Nyosha fimbo. Bahari ikiona fimbo, mimi niko ndani ya hiyo fimbo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ndio maana nakwambia mwanzo, ulicho nacho mkononi ndio silaha yako ya kwanza ambayo Mungu ataitumia hiyo uvuke ng'ambo ya pili.
Ndio.
Hebu niambie kwa akili za kawaida tu, kuna uwiano gani kati ya fimbo na bahari? Bwana asifiwe.
Amina.
Ingekuwa labda Mungu angetengeneza maboza pale kwamba yananyonya maji ya bahari kidogo, ingeleta akili kwamba labda anaweza akanyonya haya maji yakaisha, lakini fimbo, Musa akanyosha fimbo akapiga maji yakagawanyika, wana wa Israeli wakapita katika nchi kavu, wakamtukuza Bwana aliye msaada wao. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hiyo Kutoka 14 mstari wa 26 anasema, Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya maji yarudi tena juu ya Misri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari na kulipambazuka bahari karudi kwa nguvu zake. Wamisri wakimbia mbele yake, na Bwana akawafukutia mbali hawa Misri kati ya bahari, yale maji yakarudi yakafunikiza magari. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Muujiza wa mtu aliyeokoka ukiufuatilia uharibu, utaharibiwa wewe.
Yes. Ndio.
Wakati wamevuka bahari ya Shamu, magari yakapangwa. Mungu akasema acha yapangwe, acha yawe hivyo, lakini mimi Mungu nitawafurikisha, nitawamaliza, nitawapiga.
Ndio. Yes. Wote.
Kuna vita vingine mtu wa Mungu yatakiwa unyamaze kimya.
Ndio.
Ukiona mtu wako kuna viambaza, we ingia kwenye maombi ya vita.
Yes.
Maombi ya vita yatakupa ushindi, na adui atakaa kimya. Jibu lake atasema huyu mtu ana Mungu, huyu mtu ana Mungu.
Yes. Ndio.
Atakuwa mshuhudiaji mzuri wa Mungu uliye naye.
Yes.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Ezekiel sura 36 mstari wako wa 25 Biblia inasema, nami nitanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, Nitawatakaseni na uchafu wote na vinyago vyenu vyote, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Bwana atatunyunyizia maji, tutakuwa safi. Naomba tusimame.
Yes.
Mchungaji Stanley, soma Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20. Naomba tusimame kwa ajili ya mafuta ya upenyo.
Ndio.
Nyakati wa Pili 20 20 27 nafikiri 20. Wachungaji njooni mbele tafadhali, tuombee watu mafuta ya upenyo. Nimeahidi.
Nimeahidiwa mfalme mwema, hata nikifa nitatawala tena.
Mfalme mwema, hata nikifa nitatawala tena.
Oh, nimeahidiwa mfalme, oh, tumeahidiwa,
Mfalme mwema, Mfalme mwema,
tumeahidiwa
Mfalme mwema, hata nikifa nitatawala tena.
hata nikifa nitatawala tena. Oh, nimeahidiwa,
Mfalme mwema,
oh, nimeahidiwa,
Mfalme mwema,
nimeahidiwa,
Mfalme mwema, hata nikifa nitatawala tena.
hata haleluya,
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 haleluya, hata nikifa nitatawala tena.
hata nikifa nitatawala tena. Oh, haleluya.
Haleluya,
Haleluya,
haleluya, hata nikifa nitatawala tena.
Amen. Karibu mchungaji, somea andiko lile, Nyakati wa Pili sura 27 mstari wa 20. Karibu.
Amen. Nyakati wa Pili sura ya 27 mstari ule wa 20. Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili, wakati tunaendelea kufungua hapa, endelea kuingia katika roho kila mmoja, wakati ambapo unakwenda kupakwa mafuta haya ya mpenyo, kuna jambo ambalo Bwana anafanya kwa ajili yako. Toka, sorry. Hebu tuende kitabu cha Kutoka 27:20. Asante. Biblia inasema, nawe waamuru wana wa Israeli wakuletee mafuta ya zeituni safi ya kupondwa kwa ajili ya nuru, ili kufanya ile taa kuwaka daima.
Amen.
Ni wakati mzuri ambapo tunakwenda katika mafuta ya mpenyo mchana wa leo. Hebu fungua moyo wako, kwa sababu kuna kitu ambacho Bwana anakwenda kufanya cha kimpenyo katika maisha yako. Mafuta ambayo Bishop anakwenda kupaka mchana wa leo, anasema ni mafuta maalum. Neno la Mungu nasema yaliagizwa yaletwe mafuta maalum ambayo yatasababisha taa kuwaka. Mafuta unaokwenda kupakwa mchana wa leo yatasababisha nuru yako kung'aa mahali popote utakapokwenda. Mafuta ambayo unakwenda kutiwa mchana wa leo sio mafuta ya kawaida, ni mafuta ambayo yatakupa kupenya mahali popote ambapo utakanyaga. Tarajia mpenyo.
Inawezekana ulianzisha jambo likakwama. Inawezekana kuna hatua ulikuwa unaziendea lakini zikakwama. Kwa upako wa mafuta ya mchana wa leo, inauona mpenyo mkubwa mbele yako. Inaona biashara yako ikipenya kwa jina la Yesu. Inaona Bwana akiinua uchumi wako kwa jina la Yesu. Inaona mahali ambapo ulikuwa umekaa kwa muda mrefu, Jehova akifanya jambo jipya katika jina la Yesu Kristo. Unapoingia katika ibada hii, muamini Bwana tu, kwa sababu mafuta unaokwenda kupakwa ni mafuta maalum, hautabaki kama ulivyo. Karibu Bishop.